And the topic of today is why God is the consuming fire. Why is he the consuming fire? Why do you need to know him as the consuming fire? Bwana Yesu napewe sifa. Kwa nini Mungu ni moto ulao? Bwana Yesu napewe sifa. Haleluya. Kwa nini wewe unamjuaje kama ni moto ulao? Bwana Yesu napewe sifa. Wakati tunaposema Mungu ni moto ulao, unaanzia kukula kutoka kwa kanisa lake. Bwana asifiwe. Maana Mungu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. There is no impurities in him, but yeye ni pure. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni msafi na anataka wale ambao wanamtumikia, wale ambao wanamwabudu, wamwabudu kwa njia za usafi. Bwana Yesu napewe sifa. Why God is a consuming fire? Consuming means to destroy. Sometimes is to destroy. Bwana Yesu asifiwe. Is to absorb the attention of someone or something. Bwana Yesu napewe sifa. When we talk of the consuming fire, when we talk of the fire, we know what the fire can do is to destroy, ni kuharibu. Bwana Yesu napewe sifa. Wale mlikuwa hapa asubuhi tulikuwa tunaomba maombi ya against the altars. Bwana Yesu asifiwe. And we used this word destroy, disgrace. Bwana Yesu napewe sifa. Hallelujah. Because we've been given the power. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kuna vitu zingine wewe mwenyewe lazima uongee zikaweze kuharibika. Bwana asifiwe. For the Bible says my people perish for lack of what? Knowledge. Bwana Yesu napewe sifa. So God is a consuming fire, for he is fully righteous and he is fully holy, and he needs you and me to worship him in his spirit, not only in his spirit, but also in holiness and in righteousness. That is one of his characters. Bwana Yesu napewe sifa. Hizo ndizo sifa zake. Na sisi ambao tunamwabudu lazima tumwabudu katika njia hiyo. Otherwise, tusipomwabudu katika njia hiyo, huu moto utaanza kutukula sisi. Bwana apewe sifa. Why God is the consuming fire? Because he hates sin. He consumes sin. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni moto ulao ambao unaokula dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati uliokoka, huo moto ulimaliza dhambi ambayo ilikuwa ndani yako, ndio ukaweze kuwa kiumbe mpya. Bwana Yesu napewe sifa. Haleluya. Kila wakati Mungu anaona kwamba unaelekea katika dhambi, Bwana Yesu apewe sifa, moto wake una consume that sin. That is the work of God. Bwana Yesu napewe sifa. His holiness does not tolerate or recognize sin. Bwana Yesu asifiwe. Mahali Mungu anaona dhambi anaichukia. Bwana apewe sifa. Kila wakati, hata ukiangalia wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. He started to consume sin from the land of Egypt. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wakati Musa alirusha ile fimbo yake ikawa nyoka, Bwana asifiwe. Na wale magicians, wale wachawi wa Kimisri nao wakafanya the same. Bwana asifiwe. Kwa sababu God is a consuming fire and he does not tolerate sin, does not recognize sin, ilibidi ameze wale nyoka wote. Yeye ni Mungu afananishwi. Bwana apewe sifa. Walikuwa nasema umerusha fimbo yako chini imekuwa nyoka na sisi tunaleta mingi. Lakini fimbo nyoka ya Mungu ikafungua mdomo na ikameza ile dhambi yote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mtakatifu. Mahali popote yupo hataki kuona dhambi. Na hivyo ndio maana wewe na mimi tumeokolewa. Bwana Yesu napewe sifa. Ndio tukaweze kuishi katika njia za utakatifu. Tumpendeze Mungu. Hakuna vile utampendeza Mungu ukifanya dhambi kidogo, ukikaa kwa Mungu kidogo. Wewe si baridi, wewe si moto. Bwana Yesu napewe sifa. Haleluya. Haleluya. His justice that demands punishment for transgression of law. Haki yake, his justice demands what? Bwana Yesu asifiwe. His justice demands punishment for the transgression of law. Which law? The Ten Commandments. When you were against it, anakumeza. Bwana Yesu napewe sifa. Hebu angalia hii. Mungu ambaye alikuwa na mtoto wake wa pekee.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa anachukia dhambi, akasema mwanangu nenda ufe ndio tumalize dhambi. Bwana Yesu napewe sifa. Halafu wewe unasema ni kwa neema tu. Bwana asifiwe. Acha niwaambie Wakristo, si kwa neema tu. Matendo yako yawe sawasawa ndani ya Mungu na vile Mungu anataka. Bwana asifiwe. Wengine wanasema ni kwa neema tu tutafika mbinguni. Enyewe ni kwa neema, but you need to work your salvation with fear and trembling. Ndio ukaweze kufika pale, si mchezo. Hilo ni neno limesema. And the same Bible says from the book of Hebrews. Bwana Yesu asifiwe. Ishi na wanadamu wote kwa amani. Bwana asifiwe. And the righteousness all holiness without which you will not see God. Hallelujah. Because it's the consuming fire. When you mention about the consuming fire, you must mention also all holiness, pure righteousness. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Tusifikirie ile njia nyingine kwamba Lord consume them. Yes, that is one way. Bwana Yesu asifiwe. But there is the main way ambayo Mungu anaitwa consuming fire, ambaye hawezi akaiangalia dhambi. Akiangalia dhambi anaangalia kando. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu akiwa msalabani alilia akasema, Mungu mbona umeniacha? Kwa sababu aliona dhambi, mwanake amekufia dhambi. Bwana asifiwe. Hallelujah. God does not tolerate or recognize sin. It's the consuming fire. Even at the end of the age, if you cannot work your salvation and with fear and trembling, my friend, utaenda kuchomeka. It's the consuming fire. Ndiye ataenda kuchoma watu pale mbele. Bwana asifiwe. Kama alipeana mtoto wake wa pekee, wewe ni nani? Who am I? Mimi ni nani? Nisipofuata kilichoandikwa katika hichi kitabu mpaka mwisho, tutapatana na Mungu pale pale mbele. Mwingine anasema si nitakufa, nikikufa utafufuliwa. Utafufuliwa na uende katika the judgment seat. Utasimama pale ujitetee. Bwana apewe sifa. Na ukikataa ukisema mimi nilikuwa mtu mzuri, Mungu anasema basi naangalia pa nani yule? Ulikuwa kanisani, chofya chofya sali nayo number 1. Mwizi number 1. Baba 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 number 1. Masimango number 1. Nini nini number 1 na huko kanisani. Why God is a consuming fire? For you to see that heaven, that place, it's 100% righteousness and 100% holiness. That is why it's called the consuming fire. It's going to consume everything. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine niliwaambia hapa wanadamu, Mungu hana hasara, na nitarudia hivyo kila wakati. Mungu ana hasara. Aliye na hasara ni mimi na wewe kama tumfuati Mungu. Bwana napewe sifa. Hallelujah. Apewe sifa. That is one of his characters. I've already said that. For example, fire during Elijah. Remember the contest at Mount Carmel. Mungu alikuwa anaharibu nini? Dhambi. Alikuwa anaharibu nini? Dhambi. Dhambi gani? Ya mabalia. Dhambi gani? Ya Ashera. Bwana Yesu napewe sifa. Mungu anafurahianga wakati mwanadamu anainuka na anaharibu dhambi. Bwana asifiwe. Alifurahia sana wakati Elijah ameshinda na akasema make sure hawa maprophets wa Baali asiende hata mmoja, niwamalizie hapa wote. Mungu akafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anapita njiani, and the reason ambayo Mungu alitoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri ni kwa sababu yeye ni mtakatifu na yeye ni moto ulao. Aliangalia katika ile nchi walikuwa wanaenda, akawaambia nitawapeleka katika nchi ambayo imejaa mkate na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu si eti Mungu hakuwa anapenda watu wa nchi ile, watu ambao ni wale walikuwa nchi zile, si eti alikuwa hakuwa anawapenda. The reason is walikuwa wametenda dhambi, Mungu akataka kuwa replace. Na ukitenda dhambi Mungu atakureplace na mtu mzuri. Nchi ya Waamori. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Na wale wengine wote, si eti Mungu alikuwa hawapendi. Na wacha niwaambie, na si eti Mungu alikuwa anapenda labda Waisraeli sana. Bwana Yesu napewe sifa. Lakini Mungu anaangalia mtu ambaye ni mwenye haki, anamtoa, anaenda kureplace yule mwingine ndio kaweze kuendelea kumwabudu katika njia ambazo yeye mwenyewe amesema. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu alikuwa anawaambia kila wakati, hata hii tunaenda kusoma kutoka kitabu cha Deuteronomy. Anawaambia mkifika katika ile nchi, mkiniacha na mimi nitawauza kwa sababu mimi ni moto. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Hallelujah. Also during King Solomon, mnakumbuka wakati King Solomon alidedicate the temple of God. That is from the second Chronicles, hiyo ya Elijah is the first Kings 18, msome 38 kuendelea. The second Chronicles 7:1 to 3. Wakati Mfalme Suleiman amededicate ile temple ambayo alikuwa amejenga na akaanza kuomba, Bwana Yesu napewe sifa. Moto ukatoka mbinguni, Bwana asifiwe. Ukafanya, that is the acceptance of the third covenant, ama ile dhabihu. Bwana Yesu napewe sifa. That is another incident. Nataka tuangalie the book of Deuteronomy chapter 4:23. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 mstari wake wa 23 na 24. Mstari wake wa 23 na 24. Mstari nitasoma kwa Kiingereza kwanza. 23 inasema, the book of Deuteronomy chapter 4 verse 23 and 24. The Bible says, take heed to yourself lest you forget the covenant of the Lord your God, which he made with you, and make you a graven image or the likeness of anything which the Lord your God has forbidden. 24 it says, for the Lord your God is a consuming fire, even a jealous God. Ni Mungu mwenye wivu. Ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu napewe sifa. Anapoangalia mwanake ambaye ameokoka, amerudia dhambi. Bwana Yesu napewe sifa. Ndio wengine wakalinganishwa in the New Testament, wakalinganishwa kama umbwa. Bwana Yesu asifiwe. Anashiba, anaenda pale anatapika na anakula yale matapishi. Ama pig, nguruwe, unamuosha vizuri anakuwa msafi, tena anageuka anajiingiza katika matope. Huyu ndiye Mkristo ambaye ameokoka, lakini anapiga step nyingine nyuma ya kuingia katika ulimwengu. Ameingia Misri. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Haleluya. Nisome katika Kiswahili inasema, jihadharini msilisahau agano la Bwana Mungu wenu. Huyu ni Musa alikuwa anaambia wana wa Israeli. Kitu ambacho kinanifurahisha na huyu Mungu wetu, kila wakati alikuwa anawakumbusha wao ni kina nani. Alikuwa anawakumbusha nchi ambayo wanaenda ni nchi gani. Alikuwa anawakumbusha ni nini ambayo inatakikana katika ile nchi. Alikuwa anawakumbusha yeye ni nani. Ukisoma katika kitabu cha Exodus, usome kitabu cha Numbers, usome kitabu cha Deuteronomy, Bwana Yesu anapewe sifa, hata Leviticus. Mungu alikuwa anawaambia kila wakati, mimi ni Mungu. Unadhani ni kwa nini Mungu alikuwa anarudia rudia, mimi ndiye Mungu, mimi ndiye Mungu? Bwana Yesu napewe sifa. Kwa sababu alikuwa anajua kwamba nchi ambayo anawapeleka wale watu wanaabudu miungu. Ndio maana mahali kwingine akawaambia, mtakapofika katika ile nchi, msiabudu miungu mingine, msiabudu miungu zao, msioe kwao, msifanye. Aliwaambia kila kitu. Na hapa Musa anawakumbusha hivi wanadamu, anawaambia hivi, jihadharini msilisahau agano la Bwana Mungu wenu lile alilofanya nanyi. Agano gani? The Ten Commandments. Bwana Yesu napewe sifa. Haleluya. Alafu anaendelea kusema hivi, msijitengenezee sanamu katika umbo la kitu chochote ambacho Bwana Mungu wenu Wakatasa. Anaendelea kuandaa wanadamu. Wapendwa, hata sisi tunaandaliwa. Kila wakati unapoenda kanisani, kila wakati unapoenda mbele za Mungu unaandaliwa, kwa sababu wewe ni biharusi. Bwana Yesu na apewe sifa. Biharusi anaandaliwa kutoka ile time sasa ametongozwa, kutoka ile time mwanaume amemwambia nitakuoa, biharusi anaambia marafiki zake. Harusi inaanza kuandaliwa. It does not matter how many months ama how many years, lakini yeye anaitwa nani? Biharusi.
Bi harusi.
Na sisi tunaandaliwa. Bwana apewe sifa. Kila wakati unapoenda mbele za Mungu unaandaliwa, ukijua kwamba yeye ni moto ulao. Kama kuna siku ambayo utaenda sawasawa na yeye, atakuchoma. Acha niwaambie, si lazima kuchoma ile ya mwisho. Sahizi tumechomeka mara mingi. Bwana apewe sifa. Mungu anapoona mwanake anaenda kinyume na neno lake, anamchoma kama mjui. Akiona unaenda kwa dhambi anamchoma, unaanza kulia, mbona hili nimenifanyikia? Mungu ni mwenye uwezo, aliangalia mbele akaona unaenda kufanya dhambi, akasuia because of the love ako nayo kwako. Mungu wetu anatupenda sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unapomkimbilia, unapomtafuta unampata. Bwana asifiwe. Anapoangalia kama hii njia anaenda si mzuri, anakuchoma na moto wake. Bwana Yesu asifiwe. Unalia kidogo, unarudi katika wokovu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini sisi hatujui kama tumechomwa. Tunachomwanga kila wakati. Tuachane sasa na tusiangalie ule moto wa mwisho. Tuangalie sahizi ni mara ngapi ambapo umechomeka katika wokovu. Ni Mungu mara mingi, thank you. Ni Mungu anakushughulikia. Sababu gani? Mungu ni pendo. Wewe anakupenda. Napoangalia unaenda kufanya dhambi, anakuchoma, anakuchonga, anakuchoma, unarudi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni msafi. Is the purifier. Bwana asifiwe. Watu wa dunia wanasema ukitaka kujua the pure gold uipitishe wapi?
Moto.
Kwa moto. Na Mungu wetu ni moto. Lazima kupitishe kwa moto ndiye ajue kama umeiva kweli. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen. Amina.
So wakati unapitishwa kwa huu moto ukubali tu. Kwa sababu anakupenda, anataka umiliki ile nchi.
Amen.
Wana wa Israeli walichomwa lakini hawakujua. Walipitishwa kwa moto but they didn't know. Bwana asifiwe.
Amen.
Miaka 40 walichomwa mpaka wale ambao Mungu alitaka walirithi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na akawaambia sasa nyinyi mmefika, basi na mfuate sheria zangu. Msijitengenezee miungu, maana mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu. Sikiza hapo chini anasema, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto. Sio moto tu, moto unaomeza. Biblia yangu inasema moto ulao, consuming fire.
Amen.
Halafu inasema Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapofanya dhambi anachukia. Roho Mtakatifu anaendelea kukuambia rudi, rudi, ukikataa sawa. Uchaguzi umepewa wewe na mimi. Tuone kama tutaendelea katika safari ama tunarudi nyuma. Mara mingi huwa nasema katika kitabu cha Yoshua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoshua akawaambia sasa mimi nimezeeka na siku zangu zimekaribia kwenda mahali ambapo babu zangu wameenda. Lakini nataka niwaambie hili, vile mmesikia haya mambo yote yote hivyo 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 kutoka kwa mtumishi wa Mungu Musa, haya mambo tena na mimi kabla sijafa nataka niwakumbushe. Alipofika mwisho akawaambia wanadamu, msipomtumikia Mungu sasa shauri yenu, lakini mimi nimeamua na nyumba yangu nitafanya nini?
Tamtumikia Bwana.
Nitamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ebu amua. Bwana asifiwe. Shida ambayo labda tunapitia wakati mwingine ni moto, tunachomwa. Mungu anatuchoma, anatutengeneza. Bwana Yesu napewe sifa. Unalia. Mtu yeyote ako jangwani lazima alie. Jangwani hakuna maji, jangwani hamuna chakula, Jangwani unakanyaga chini, unadungwa na miiba. Jangwani kuna wanyama wakali sana. Ni Mungu ameileta ndiye kutengeneze mwanadamu. Huu ni wakati anatumia moto wake, anakukula tu polepole akikutengeneza. Bwana apewe sifa. Yeye ni moto ulao, tena ni Mungu mwenye wivu. Jina wivu limeingia ndani kwa nini? Unapojitengenezea miungu, unapoinamia hiyo miungu na sanamu, Mungu hapendi. Ni sheria yake, sheria ya kwanza, ya pili na ya tatu, lazima tuiheshimu. Ni agano ambayo tuko nayo, ambayo mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yetu alipewa akiwa pale mlima Sinai.
Amen.
Bwana napewe sifa.
Amen.
Hallelujah. God commands us not to worship other gods. It's a command, whether you like it or not. Hallelujah.
Amen.
It's a command kwamba tumwabudu yeye na yeye tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No idol worship at all. At all. Bwana Yesu napewe sifa. Maana Mungu hapendi. Mungu anataka aabudiwe yeye mwenyewe. Ukiamka unamwabudu yeye. Ukitembea unamwabudu yeye. Ukiwa kwa biashara zako unamwabudu yeye. Ukiwa kazini unamwabudu yeye. Ukitoka kazi unamwabudu yeye. Ukifika kwa nyumba unamwabudu yeye. Katika ndoto unamwabudu yeye. Tena safari inaanza asubuhi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu napewe sifa.
Amina.
Huyu ndiye mtu ambaye Mungu anafurahia. Na matunda ya dunia hii utayaona. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. This was a reminder to the people of Israel. I've already said that. Not to sin and not to forget what God had done for them. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes it's good to not forget what God has done in your life. Bwana Yesu napewe sifa. Wanadamu, wacha niwaambie, wacha nitoke kidogo. Acha mambo ya kulalamika kila wakati. Bwana asifiwe. Haleluya. Nishawaambia Mungu anakuchonga kwa kupitia nini? Kupitia kwa moto wake. Lakini unapofika katikati unalalamika, unamwambia Mungu uko wapi? Wewe hauwezi. Bwana asifiwe. Mungu ana step back. Ni hatari sana mpendwa, Mungu ku step back from your life. Let me tell you the truth. Ni hatari sana Mungu kurudi nyuma. Maana you will be exposed. Utaanikwa, maana Mungu wetu anatufunika. Haleluya. Anatufunika. Yeye ni moto ambao unatufunika, but from yeye ni moto ulao. Yeye anafunika walio wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli walipokuwa wakitembea usiku, Biblia inasema kwamba moto ulikuwa unawaonyesha njia. Kulikuwa na the pillar of what? Of fire.
Fire.
Usiku. Ni huu huu moto tu bado. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Ulikuwa unawamulikia. Mungu anapotoka kwako, that means kwamba ule moto umeenda. Kuna wakati ilifika mahali wana wa Israeli wakaleta shida, wakaasi kiasi. Mungu alimwambia Musa, nimewaacha. Ilibidi mtumishi wa Mungu aende amulilie Mungu, amwambie usituache Baba, enda nasi. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Usimlalamikie Mungu wako. Yeye hana hasara.
Amen.
Mimi na wewe ndio tuko na hasara. Na hasara tuko nayo ni gani? Tusipomfuata tutapotea. Sisi tumepewa njia mbili, wapendwa. Njia ni mbili. Kabla baba yangu hajakufa, ulikuwa unamkosea, aongei. Anakaa hivi anakufanyia vidole hivi. Anakuambia mambo ni mawili. Itabidi unyenyekee. Na unajua mdomo wa baba akiongea, we afadhali mama anajirudia haraka. Anayejua uchungu wa mtoto ni mama. Kumlaani si haraka sana. Lakini mzee, so wakati alikuwa anafanya mambo ni mawili, ulikuwa unanyenyekea. Alikuwa anamaanisha nini? Niko na laana, niko na baraka.
Baraka.
Na ukweli wako nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Itabidi uombe msamaha haraka. Ikishika inashika, my friend. Bwana Yesu apewe sifa. Na mambo ya Mungu ni mawili. Kuna mbinguni, kuna jehanamu. Hakuna lingine.
Umfuate uone mbingu, ukataka kumfuata uone jehanamu. Bwana Yesu napewe sifa. Haleluya. Hata ukisoma katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa 8, Biblia inasema kwamba utukufu wake hauwezi shirikishwa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu yeye ni mtakatifu tena ni moto. Bwana pewe sifa. Leo naenda haraka. Nataka tusome hicho hicho kitabu cha Deuteronomy, twende chapter 9. Chapter 9 verse 3. Chapter 9 hapo mbele tu kidogo. Nitasoma kwa Kiswahili. Kumbukumbu la Torati mlango wa 9 ama sura ya 9 mstari wake ni wa 3. Bwana Yesu napewe sifa. Biblia inasema hivyo. Before Biblia inasema hivi, God will consume or destroy our enemies. Sasa tumekuja njia ingine ambayo Mungu ataharibu wale ambao ni adui zako. Na adui zako ni nani? Ni dhambi. Adui yako ni nani? Ni dhambi. Ikifika mahali Mungu anasema, Biblia inasema hakuna uchawi dhidi ya Israeli. Wala uganga dhidi ya Yakobo.
Yakobo.
Mungu anaharibu nini hapo? Dhambi. Kila kitu ni dhambi. Dhambi. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchawi anapokuroga na Mungu adili na yeye, anadili na nini? Dhambi. Ni kati ya mwenye haki na mwenye dhambi. Mungu anadili na dhambi kwa sababu amejaribu kumwambia rudi kwangu, rudi kwangu, achana na ya shetani, atamwangamiza at the end of the day. And that's exactly what God was doing wakati wana wa Israeli wakitoka katika nchi ya Misri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu napewe sifa. Kwa sababu wale walikuwa njiani walikuwa nakataa mambo ya Mungu, anafagia. Hata maadui wako atafagia. Bwana Yesu napewe sifa. God fights our battles by going before us. I've already said that. Destroying and subduing our enemies. Wacha tusome mstari wa 3. Inasema hivi: kuweni na hakika leo kwamba Bwana Mungu wenu ndiye atakaye tangulia kuvuka mbele yenu kama moto uteketezao. Haleluya. Atakutangulia mbele kama moto uteketezao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani in other words, Mungu anatuambia usiwe na wasiwasi yoyote katika maisha yako mpendwa. Haleluya. Usiwe na wasiwasi umeona nini mbele. Bwana Yesu napewe sifa. Mungu wetu wakati mwingine ni Mungu wa 11th hour. Bwana asifiwe. Anakuja si kila wakati, but most of the time ana step in at the last minute. Bwana pewe sifa. Wana wa Israeli wamefika katika bahari ya Shamu. Sasa unajua sasa wao hawakuwa na wito. Wito yule alikuwa naye ni nani? Ni Musa. Wakaanza kumwambia Musa, sasa tumeona umetuleta hapa, tutavuka aje bahari ya Shamu? Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Hata kungekuwa na zile boats ama meli ama nini, watu karibu milioni 1 na kitu wangevuka aje? Bwana Yesu napewe sifa. Mungu akamwambia Musa, acha kunililia wewe. Ambia watu wache nini? Acha kulia. Kulia nao. Inua fimbo. Bwana Yesu napewe sifa. Haleluya. Na njia itapatikana. Bwana asifiwe. Alikuja dakika ya mwisho ambapo, let me tell you wapendwa, ambapo walikuwa wameangalia nyuma wakaona the chariots kutoka Misri zinawafuata. Haleluya. Wakiangalia mbele bahari ya Shamu, ukistep in you go. Wakiangalia kando na kando ni jangwa, hakuna uhai. Bwana Yesu napewe sifa. Mungu akapasua the last minute. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ndio maana Mungu anasema kwamba kuweni na uhakika leo kwamba Bwana Mungu wenu ndiye atakayetangulia kuvuka mbele zenu, na chochote ambacho kitaleta shida, mimi Mungu ni moto ulao, nitakiteketeza.
Na mbona sasa tuwe na taswishi? Mbona tuwe na wasiwasi? Kama Mungu akitangulia mbele anaharibu yote. But let me tell you, God will not do this if you are not a righteous person. Bwana Yesu na apewe sifa. Haleluya. Hata kama wana wa Israeli walikuwa nakosea, walikuwa na mkataba na Mungu kupitia kwa nani? Abrahamu.
Abraham,
Kupitia kwa nani? Yakobo, Isaac. Kupitia kwa nani? Kwa Yakobo.
Yakobo.
Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi Mungu alikuwa anataka kuangamiza, lakini Mungu anaenda mbele anasema nimekumbuka my covenant, my agreement with Abraham. Anasema sitawamaliza. Our God is a God of covenant. Labda ni divert kidogo niwaambie hii. If there are some things ambazo unaona in your life ambayo inaenda wayward, yani haiendi mzuri, make a covenant with your God. Tangible something, tangible thing. Bwana Yesu asifiwe. Make a covenant with your life. Make a covenant on behalf of your family. Usiwe na mkono gamu, tafuta kitu tu, weka covenant. Every time hiyo kitu inajirudia, rudi kwa Mungu. Usiombee, mwambie Mungu, remember what?
Covenant.
Remember the covenant. The Bible says our God is a God of covenants. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi waliasi pale njiani. Akitaka kuangamiza na wamalize kabisa, anakumbuka covenant ambayo alimake na nani? Na Abrahamu. Mara ya kwanza aliongea na Abrahamu kwamba kizazi chako kitatoka hapa kitaenda katika nchi ya utumwa. Baada ya miaka 400 na kitu nitawatoa tena, nitawapeleka katika nchi hii tena. Haleluya.
Amen.
So alipokuwa anakumbuka hiyo, anakumbuka. Anaacha kuangamiza. If there is any covenant ambayo umemake in your life between you and your God, usiwe na shaka, mkumbushe. Bwana Yesu asifiwe. And sometimes it is good put a covenant for your children. Weka covenant. Covenant kwa nini inaitwaje?
Agano.
Agano. Wewe kuna mtoto ambaye anakuwa mgonjwa, make a covenant. Bwana Yesu na apewe sifa. You see, asubuhi tumeomba against the evil altars. Na Mungu alisikia maombi yetu and everything is done now. And sometimes kuna mahali tulifika tukaomba kwamba anything representing us in the kingdom of the enemy. Hallelujah. We withdraw na tunaharibu. Na iliharibika. Why am I saying this? Sometimes if you don't make a covenant, shetani ni mwerevu sana. Na sijui kwa nini anakuwa mwerevu kushinda wana wa Mungu ambao wamepewa maarifa na wisdom yote na nini na busara yote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaenda mbele anaweka covenant on behalf of your children. So we must counter the covenant ambayo shetani aliweka. And our God is righteous. Is a righteous judge, mwenye haki. Shetani akienda mbele yake anamuonyesha, anasema it's okay. My people perish for lack of knowledge. Mimi nimewapea kila kitu but you are not using it. Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia imetupatia kila kitu.
Amen.
Biblia inapokuambia wewe ni rungu ya Mungu, kwani mbona uifanyii kazi? Yaani nakwambia mimi ni rungu ya Mungu, mimi. Bwana Yesu napewe sifa. Alafu anakwambia nimekupea nguvu na mamlaka. Haleluya. Alafu anakwambia that whatever you say here, hata in the heaven it will be done. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Have a relationship with God in all the time. Iko mtoto wako aperform mzuri shuleni, hakuna mtoto alizaliwa danda. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wote wako sawa. Natakana kama ni namba 1 wawe namba 1 wote. Bwana Yesu napewe sifa. Lakini tumemwachia shetani nafasi, ameingia ndani. Sasa wewe ukipita uwe mwerevu sana, take something, make a covenant.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu ataanza kusema huyu ameanza kusema pesa. Bwana Yesu napewe sifa. Acha niwaambie, without money, let me leave that. Yesu napewe sifa. Haleluya. Kwani hizi viti tulikalia tulipewa free? Haleluya. Hii nyumba tunalipa pesa. Bwana asifiwe. This it facilitates the works of God. Bwana Yesu napewe sifa. Haleluya. Kila wakati unaingiza mkono kwa mfuko, unapeana kwa Mungu, hauwezi ishiwa. Thank you.
Amen.
Hauwezi. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona mambo yanaenda kugonga mwamba, Mungu ana step in. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mungu ana step in. Hawezi. Tumeambiwa yeye ni moto anatangulia mbele. Eh? Na reason yake ya kutangulia mbele ni kuharibu, is to level the ground. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haribu. Anasema mwanangu anakuja. Mwanangu anakuja, anaharibu. Na wewe kazi yako ni magoti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiendelea kuharibu na wewe uko wapi? Uko kwa magoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaendelea kuharibu. Akikuangalia anaona unaomba, anaendelea kuharibu. Haleluya.
Amen.
Na huko nyuma ameweka mlinzi. Bwana na apewe sifa.
Amen.
Walipokuwa wana wa Israeli wakivuka bahari ya Shamu, Biblia inasema kwamba yule malaika alikuwa mbele, Mungu akamwambia rudi, akawa katikati ya wana wa Israeli na Wamisri. Wakati anaona danger mbele haiko sana, anakaa nyuma yako, maana yeye ni moto. Bwana anapewe sifa.
Amen.
Tumalizie kusoma. Atawaangamiza, atawatiisha mbele yenu, nanyi nitawafukuza, nanyi mtawafukuza na kuangamiza mara moja, kama Bwana alivyowaahidi. Amesema namna gani? Hiyo ya mwisho amesema nani anawaangamisha?
Mungu.
Sisi. Ama nyinyi hamkusikia hivyo? Yenu haikusema hivyo?
Ni hivyo.
Eh? Wanadamu, hiyo inamaanisha nini? Anajua tuko na nguvu. Bwana Yesu napewe sifa. Yes, tuko na nguvu. Huo moto ambayo ni Mungu wetu tunaweza utumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasema kwamba tumetuma moto. Kuna kazi ya shetani ambayo amepanga mahali. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunatuma moto wa Mungu ambao uende ukaharibike, ukaharibu. Na hiyo kazi inaharibika. Haleluya. Bwana apewe sifa. Wakati mwingine, wacha niende kando. Wakati mwingine vita inapokuwa, Mkristo anapopigana vita, unajua ni nani anafurahi? Vita vitakatifu. Malaika hufurahia. Kwa sababu kazi yao inakuwa rahisi. Ni kufyeka wao utumwa. Bwana Yesu napewe sifa. Wao wanatumwa kutushughulikia. Kazi yao inakuwa rahisi. Temo tunasimama kwa imani na uhusiano na Mungu, temo kazi yao inakuwa rahisi katika ulimwengu wa roho. Labda mjui hili. Bwana Yesu napewe sifa. Ukishindwa hapa, atashindwa na yeye. Maombi yako yanategemea vile ulimwengu wa kiroho watashinda. Haleluya. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Mkumbuke Danieli wakati alianza kuomba. Maombi yake yalizuiliwa sana mpaka ilibidi malaika wanaita reinforcement. Bwana Yesu asifiwe. Alitumwa. Sijui kama ni Michael ama ni nani. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome katika kitabu cha Isaya. That is the third last. Ni mingi. Isaya 30 37, 30 27. Isaya 30 27. 30 27. Tajaribu kwenda haraka. Ni vile nimeongeza ongeza mambo hapo katikati. 30 27, 30 27. Isaya 30 mlango wake wa 27. 27 inasema, tazama jina la Bwana linakuja kutoka mbali likiwa na hasira kali inayowaka. Kwa nini Mungu anakuwa na hasira? Kwa nini? Dhambi. Bwana Yesu napewe sifa, yeye ni moto. Bwana apewe sifa. Pamoja na wingu nzito la moshi. Bwana Yesu na asifiwe.
Midomo yake imejaa ghadhabu na ulimi wake ni moto ulao. Ghadhabu ya Mungu inapowaka, nani ataizuia wapendwa? Biblia inasema moto wake, ulimi wake ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kufanya nini? Kuharibu kazi ya shetani, maana shetani ndiye dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Shetani na Mungu ni kama maji na nini? Na mafuta. Shetani yeye kazi yake ni dhambi, lakini Mungu yeye kazi yake ni Mungu mwenye haki. His tongue is like a devouring fire, which means judgment. Is coming for judgment. Kati ya nani na nani? Wana walio wake. Walio wake ambao wanaishi katika nyumba yake kila wakati. Analeta hukumu. Inaposema ulimi wake ni kama moto ulao, analeta hukumu. Wapendwa, wakati mwingine haya maneno yanaweza kuwa ni maneno ya kusema mbona anasema haya maneno, si mimi, ni Biblia. Na hivyo ndivyo itakapokuwa siku ya mwisho. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Hukumu ya Mungu itawaka kama moto. Wakati huu ni wakati ambapo tunatakikana tuwe na uamuzi, tumfuate Mungu liwe liwalo. Hebu niambie, Yohana ambaye ameandika Ufunuo alikuwa na nini? Mtu ambaye aliteswa mpaka anapelekwa katika kisiwa, anarushwa ndani ya mafuta inatokota, lakini alikuwa na uhusiano wa Mungu akashikilia mpaka mwisho. Mungu akamwonyesha mambo makuu ambayo haya hakuyaona. Bwana apewe sifa. Mungu akamwambia haya yatatokea, nayo yanatokea saizi. Yohana alikufa kitambo. Bwana Yesu napewe sifa. Mwingine akaambiwa sijui ni Danieli, akaambiwa haya si ya saizi, yafunike. Bwana Yesu napewe sifa. Wakati wake utafika. Sasa huu wakati ambao ulitabiriwa ndio huu. Mungu anarudi hivi karibuni. Tengeneza nyumba yako sawasawa, mpendwa. Tengeneza ulicho nacho, tembea katika njia za Bwana. Acha kufanya mzaha. Huu moto utakufikia. Bwana napewe sifa.
Amen.
Wakati Mungu anasema yeye ni moto ulao, anatuhadharisha sisi ambao tumeokoka. Anasema kwamba wana wangu niliowaita, niliowapea wokovu, wasiponifuata katika njia ambazo mimi nataka, basi nitakuwa moto kwao siku ya mwisho, nitawachoma. Fikiria story ya yule tajiri na Lazarus. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro aliona mambo, hakuona kitu kizuri dunia hii. Anakula makomba ambayo yanaanguka, hata dogi hawezi kula. Kidogo kidogo tunaona wote wanakufa. Alafu sasa Mungu anafikia yule tajiri na moto. Tajiri anaanza kuchomeka, huo ndio moto sasa. Bwana Yesu napewe sifa. Kidogo kidogo tunaonyeshwa Lazaro ako katika mikononi mwa Abrahamu, anajienjoy forever and ever, na yule anapotea forever and ever. This is what we are saying today. Tengeneza uhusiano wako na Mungu, mbinguni ni mbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla hujafikiwa na ulimi wa Mungu ambao unawaka kama moto, mbona huwezi ukamsamehe mwenzako? Wakati ambapo tulikuwa tunatembea katika dhambi, wakati ambapo tulikuwa tunapotea, Mungu akaangalia kutoka mbinguni akaona wana wangu wanapotea, akamwambia mwana wake wa kipekee, teremka, nenda ukawaokoe. Sasa wewe ni nani ufike mahali ambapo huwezi ukasamehe hata mwanadamu? Bwana Yesu napewe sifa. Eti kile kitu amenitendea si kitu cha msamaha. Nakwambia wewe unapotea.
Haleluya.
Amen.
Eti si kitu cha msamaha. Na Mungu hakuangalia hivyo, aliona wanapotea, akamwambia Yesu nenda. Yesu akafa. Aliona hakuna kitu Yesu hakuona wanadamu. Mate alitemewa. Kukula akaambiwa wewe unakula sana. Akifasi na kuomba wanaanza kumwambia anaita Mungu nani?
Sebeli.
Wale wasomi wa Biblia.
Ze Beli Belizeb.
Eh? Belza whatever.
Ya kuna hiyo
Yaani hakuna kitu hakuona.
Belzebul.
Akienda pale msalabani anawawa, wanacheka. Kabla hajaenda msalabani kwenda kushikwa ule usiku, Mungu alifanya ishara at least waone ni Mungu, ni mtoto wangu. Wakati Petero anaenda mbele anakata sikio, mliona wapi? Mungu akachagua sikio akawekelea mtu akawa sawa. Hawakuona hilo. Mungu alikuwa anaonyesha ishara, huyu ni mtoto wangu, lakini wakakataa. Akiwa pale msalabani kabla hajafa, mtu anamdunga mkuki. Ile maji inachanganyika na damu inaenda kwa jicho lake ambaye alikuwa sijui alikuwa kichongoo ama tunaita namna gani? Jicho moja, mtu wa jicho moja anaitwa namna gani?
Anaitwa Job.
Akaona. Mungu alikuwa anaongea wanadamu. Hata saizi Mungu anaongea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mambo mengi yanafanyika, lakini wewe unafikiria si Mungu. Mungu anaongea wanadamu. Mungu anaonyesha ishara zake. Bwana Yesu napewe sifa. Haleluya.
Amen.
Wewe unaenda safari na unarudi. Nani alikwambia kuna wengi walienda na wakarudi? Bwana napewe sifa. Mungu ulinda walio wake. Hata watu wote Mungu ulinda, lakini ni kwa sababu yule amemkataa ako exposed. Bwana Yesu napewe sifa. Shetani anaweza kukuchezea anytime kwa sababu uko katika kingdom yake. Bwana Yesu napewe sifa. Ni hatari sana uwe hapa kanisani alafu shetani anakuambia, ako pale nje anakuambia maliza haraka twende. Afadhali uende pale nje you enjoy yourself. Bwana Yesu napewe sifa. Kuweni watakatifu. Huu moto, ulimi, hiyo ya mwisho imenifurahisha. Inasema hivi. Ilikuwa wapi? Eh? Na ulimi wake ni moto ulao. Tuombe Mungu asitumalize. Mungu ana hasara. Bwana Yesu napewe sifa.
Amina.
Hallelujah. And this reveals what will happen in the last days. This is what will happen. It will consume the unrighteous things, including human being. Halafu mwende msome Hebrews, hiyo sitasoma, Hebrews 12, 28 to 29. Hebrews 12, it talks about his nature, his character. One of his characters are consuming fire. Hebrews 12, 28 to 29. We should give a devoted worship to God to avoid eternal condemnation. For us to avoid that eternal condemnation at the end of the day, at the end of the age, we must give God the sacrifice of praise, the Holy One. Bwana Yesu napewe sifa. Tumwabudu yeye na yeye peke yake. Bwana napewe sifa.
Amen.
Amri zake tukashishike. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuache hizi, unajua hii mambo kubwa kubwa eti kuna sanamu hapa tunainamia, hiyo hatuna. Lakini iko vitu, shetani ni mjanja sana, let me tell you. Kuna vitu vidogo vidogo ambazo analeta kwa mwanadamu, kama hiyo nimeongea, kutosamehe. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Kuna vitu vidogo vidogo analeta katika maisha yako. You think you are standing, kumbe ulianguka kitambo. You think uko na Mungu, kumbe alikutoka kitambo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuoshwe na damu ya Yesu Kristo kila wakati, kuepuka this eternal condemnation ambayo inakuja hivi upesi, hivi karibuni. Bwana napewe sifa. Hata kama hautaiona ukiwa umetoka dunia hii, unajua kwamba your soul iko mahali salama.
Amen.
Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Unangojea tu. Bwana asifiwe. Ile siku ya mwisho tarumbeta ikilia tu vile Biblia inasema, Wale ambao washakufa ndio wataisikia ya kwanza. Mambo ya Mungu ni mengi. Eti wale wako hai hawataisikia. Watakaoisikia ni waliokufa kwanza.
Waliokufa.
Na sisi wengine ndio tunaisikia wale tuko hai. Halafu Biblia inasema tutakutana mawinguni. Haleluya. Tutamlaki Yesu Kristo sasa akiteremuka kama simba wa kabila la at the same time mwana-kondoo. But that time anakuja kama simba.
Amen.
Atakuja yeye ni moto. Haleluya.
Amen.
Hii siku ipo. Hebu fikiri ipo, si it's not an history. Si mambo hivi hivi, ipo. Isaya walitabiri wakasema atasaliwa mwana miaka mingi. Amekuja kuzaliwa wakati wa King Herod. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amekuja kuzaliwa wakati huo alichagua wanafunzi wake. Na hivyo ndivyo na hata haya yatafika. Ipo siku yatafika. Haijalishi ni miaka mingapi imepita. Tunajua kwamba tangu atoke dunia hii miaka imepita 2000 na kitu. 2000 sio kitambo sana, miaka 2000 ni mingi ama si kitambo? Haleluya. Na akasema haya yote yakifanyika nitakuwa niko karibu kurudi. Nitarudi na moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitarudi na hukumu yangu itakuwa mkononi kumpea kila mtu jinsi alivyofanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Also reveals God's judgment. We should offer to God an acceptable and holy worship to avoid his wrath. Bwana Yesu napewe sifa. If you see in the book of Genesis, hatutaenda pale. The book of Genesis chapter 19 verse 24 to 25. The book of Genesis chapter 19 verse 24 to 25. It talks about Sodom and Gomorrah. It was destroyed because of sin. Dhambi. The things we are seeing today, na hawa watu sijui shetani aliwaerevusha mapema sana. Because the things we are seeing today, the homosexual, the gay, Bwana Yesu asifiwe, ilianzia pale.
Amen.
Nani anajua hivyo?
Ah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alichukishwa, hakupenda mpaka akatuma akaambia Loti, toka toka haraka, hasira yangu inawaka, nataka kuharibu ndio nitulie. Hivyo ndivyo itakuwa siku ya mwisho. Hivi kwamba Mungu ametuma malaika wake na wanadamu wanataka kulala nao. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Loti alikuwa anamuogopa Mungu sana, mpaka akamwambia niko na wasichana hapa ni wabali. Wakakataa, wakasema hao wanaume ndio tunataka. And not the women ambao walikuwa wanasema tunataka hao wanaume, ni men. Bwana Yesu napewe sifa.
Amenesho.
Ndio maana akachukishwa na hiyo dhambi, moto ukashuka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haitakuwa tofauti na ile ambayo inatarajiwa hapa mbele. Haleluya.
Amen.
Tengeneza maisha mpendwa. Mulilie Mungu kila wakati, mahali popote upo. Dunia si dunia, imegeuka. Shetani ameona muda wake ni kidogo. Akiangalia Mungu anaona ile moto inateremka, anasema sitachomeka mimi peke yangu. Kitabu cha Ufunuo inasema siku hiyo Shetani na yule mpinga Kristo and the false prophet, priest, wao ndio watatangulia katika yule moto, ziwa la moto. Sasa anapoangalia analiona ziwa la moto, anasema siendi peke yangu, lazima niwe na wafuasi. Amejinyakulia wafuasi wengi. Kila mahali umetembea, wewe ambaye umeokoka, hubiri hii injili ndio wengi wakaweza kuokolewa. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Jana nilikuwa najiuliza na nilijiuliza hapo awali, wakati nilihamia pale Narok, nilipata nyumba ambayo ni compound ya mtu ambapo watu wengine wanaishi pale. I came to be told later, kumbe the main house niliona watoto wengi wakiishi.
Kumbe au mostly ni orphans. Na wakati niliingia pale, kuna kijana mmoja alijitokeza. Akaona nang'ang'ana kuingia kwa nyumba, sikuwa na mtu wa kunisaidia. Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Akanisaidia. Mtajua ni kwa nini nilikuwa najihukumu, lakini Mungu anisamehe. Bwana Yesu na apewe sifa. Alinisaidia mpaka akanitembeza tao. Tunanunua hii, unajua unapoingia kwa nyumba unapata hauna kitu fulani. Haleluya.
Amen.
Tunanunua hii, tunanunua hii, tukaingia kwa nyumba, akaniorganizia maji ya kunywa, kakuja nini. After one week he died.
Oh.
Why did I say mimi ndiye nilifail? Sikuwa nimemwambia habari ya Yesu.
Oh.
Bwana Yesu napewe sifa. Nilikuwa nauliza Mungu nisamehe. Bwana apewe sifa. Labda ulimleta karibu na mimi nimwambia habari yako. Alikuwa university.
Oh.
Alikuwa second year, I think. Second year. Ama ukuambiwa hiyo story? Second third. Bwana Yesu napewe sifa. Alikuwa na baiskeli. Akienda asubuhi Narok, kuna wale mmefika, kuna mlima iko daraja before upande uende Masai Mara University, hapo ndio alikuwa anasoma. Ile baiskeli sio ni pikipiki ilimgusa, I don't know where, ama aliteresa akaingia chini ya lori.
Mm.
Ubongo ilitapakaa kila mahali.
Oh. Was.
Tengeneza maisha wapendwa, maisha. Haujui kesho yako. Siwezi nikasema kwamba hakuwa amemjua Mungu, labda alihubiriwa kwingine. I don't know. Mungu ndiye anajua mahali yupo. Why am I saying this? Nasema hili ni kwamba wewe ambaye umeokoka, anytime you have a chance to speak about Christ to someone who is not born again, please do. Please do. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio tukaweze kunyakua wengine. Shetani anajaribu kujinyakulia. Shetani mahali imefika ameogopa. Ukiona anataki watoto anafanya nini? Analeta moto shuleni kuogopa, naogopa. Maana anaona pale mbinguni kuna ishara kwamba Mungu anarudi. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Mwingine akapelekwa mbinguni na Yesu akamwambia hivi, vile umeona nimeinuka katika hii kiti, sikai. Mimi wakati nilisoma hiyo shuhuda, Elder David, nilifikiria kesho Yesu anakuja kesho yake kama ameamuka sasa. Lakini tena nikasema hivi, Biblia inasema mbinguni siku moja ni 1000 years ama 1000 years one day.
1,000 years. One day.
Si mambo ya Mungu ni mingi. Alisema sitakaa. Akilia machozi akisema nenda waambie watu wangu, vile nimeinuka katika hii kiti sikai tena mpaka nirudi dunia nichukue walio wangu, au wengine watapata eternal condemnation, watachomeka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe ambaye unasema umeokoka, hubiri injili ya Mungu kila mahali, kila mahali. If you have an opportunity, kama huyo sasa mimi tulikuwa na yeye, Bwana Yesu asifiwe. Akienda kukufa kesho yake ndio nilikuwa nikiingia kwa gate. Bwana Yesu asifiwe. Nikifunga gate, kama nimeingisha gari nikifunga gate, ndiye natoka na yeye anatoka, namwambia unaenda wapi? Jioni karibu saa 1. Sijui nilichelewa wapi. I think nilienda kununua kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia anaenda tu kidogo, narudi, narudi, narudi. Alikuwa kama mchana chovyo sana. Kesho yake nikitoka kazi naambiwa, Naambiwa huko ona ile furugu wa watoto wa university walileta, alikuwa ni yeye. Bwana Yesu napewe sifa. Haleluya. Zaidi na hayo, sisi wenyewe tutengeneze maisha. You don't know the kind of death you die. Usijidanganye eti nitalala tu hivi nife. Mungu anajua, Mungu anajua kila kuna mtu hapa atakatwa kichwa. Ama hamtaki hiyo? Eh? Nani yule alikatwa kwa wale wanini wa Mungu ya wa Yesu?
James.
Yes. Eh?
John.
John the Baptist huyo alikuwa ni nini?
John, John.
Yeye si alikatwa kichwa.
Eh.
Unaniambia hakuenda mbinguni?
Alienda.
Alifika. Alifika. So jitayarishe tu. Eh? Ni wangapi wanaona ile nini ya Mr. Bean? Kanafanya eh?
Eh.
Hata ufanye hivyo utakatwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengine Mungu amewaweka alama. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, wale watabaki baada ya rapture. Wale Mungu amechagua, anasema huyu ndiye atabaki, ndiye asaidie wale wako msituni warudi. Anawaambia hivi, unajua kazi, unajua ukiambiwa ubaki kazi yako ni gani? Ni kuhubiri. Unasema usishike namba,
Ah,
katwa kichwa tuende mbinguni. Hakuna Roho Mtakatifu, ashaenda. Sasa ni ulipe na damu yako vile Yesu alifanya pale msalabani. Wakati wa Roho Mtakatifu ni sahizi. This is the time for grace. When the grace itatoka tu hivi, damu kwa damu. Haleluya.
amen.
Sasa hiyo ndio kazi ya wale Mungu hatachukua wote. Anamwambia wewe nenda, kuna wale wamejificha pale msitu wako karibu kufikiwa. Mungu atakutumia. Anamwambia nenda waongee nao. Haleluya.
Amen.
Wanakatwa mguu, nawaambia usiwe na shida. Watakuja kesho yake kukata mguu mwingine, lakini usishike namba. Kesho wanakuja wanakata mkono, unawaambia usiwe na shida. Eh? Hata Yesu alikatwa lakini yuko mbinguni. Yohana Mbatizaji alikatwa yuko mbinguni. After one month wanakuja wanakata tena mkono ingine. Na ukumbuka hakuna food. Because the Bible says hakuna kununua bila hiyo na.
Namba.
That is why it is called, Yesu aliita a great tribulation. Hallelujah.
Amen.
Itakuwa ngumu, mi Mungu asiniache, yani ichukue tu hiyo wakati. Asiniache tu wewe sasa ndio utahubiria wengine. Bwana asifiwe.
Tatu.
Lakini mapenzi ya Mungu ifanyike. Bwana Yesu napewe sifa. Ha? Unajua ati shetani ni mjanja. Hakuna siku hiyo eti unapigwa risasi hivi unakufa. Anataka kutayarisha uchukue namba. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Wale ambao mmeona hiyo rapture na whatever, kuna wale wameact ukienda ukiangalia. Mama ako hapa na watoto, na kama wewe ni mama ama ni baba na watoto hapa, wewe ndio utawawa wa mwisho. Lazima utakunywa hiyo uchungu. Unaona katoto kanashikwa hivi, kanalaluliwa kifua, ukiona unaambiwa shika namba.
Hey, kutusaidie.
Yaani shetani atafanya mambo ambayo ni mabaya sana. Mtoto ambaye nani anaweza peana mtoto?
Mm.
Bwana Yesu napewe sifa. Unaona katoto kako hapo kamekatwa mguu na ni kadogo kakunyonya. Unaambiwa unashika namba ama tumalizie? Sishiki, maliza. Wanaenda mwingine, wewe mwisho. But the moment mnamalizwa hivyo, mnafika mbinguni. Mnapata Yesu anawaongojea katika gate. Anawaambia wanangu, kuja, mumeshinda. Haleluya.
Amen.
Hapo hakuna kutubu dhambi. Hapo ni damu kwa damu. Au sio?
Hivyo.
Kutubu dhambi ni kwa sababu tuko na Roho Mtakatifu. Epuka huo moto. Katika kitabu cha Jeremiah 23:29, the second last nimalize. Acha nisome hiyo. Ni hapo mbele ya Isaya. Twende hapo mbele 23, Yeremia 23, 23, 23, 29, 23, 29, 23, 29, 23, 29. Nakaa tongue twister ama?
Eh.
Biblia inasema hivi, is not my word like a fire, like as fire, says the Lord, and like a hammer that breaks the rock in pieces. Wale mlikuwa asubuhi, kuna mahali tulitumia hammer, nao mmeona mahali imetoka. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Je, neno langu si kama moto? Ili neno ndio litakuhukumu kwa sababu ni moto wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Umelisoma tangu uokoke. Hebu jiulize, umemaliza Biblia mara ngapi? Ulikuwa unasoma moto.
Not my word life.
Haleluya. So wakati atakaporudi atakuhukumu kupitia kwa hili neno ulikuwa unalisoma. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema usiibe, wewe ni mwizi number 1. Bwana Yesu napewe sifa. Mtu anaweza jiuliza hapa nimeiba namna gani? Ni wangapi mnatoa tithe? Hata wewe ni mwizi.
Natoa.
Ha? Haleluya.
Amen.
Mbona mmenyamaza hapa? Acha turudi tuende kwingine.
Amen.
Haleluya. Nenda msome Biblia, sio mimi, si maneno yangu, ni Biblia imesema. There are things that you give to God, but when it comes to the tithe, you pay. You pay.
Pay.
Unalipa, ingine unapeana. That God may rebuke the devourer for your sake, for you and for your family.
Breaks the law.
This is the only way God will rebuke the devourer. Sikuwa nahubiri hiyo. Kuna huo ujumbe. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa na mjadala, pastor akasema nitengeneze, ndio naendelea kutengeneza huo, uko karibu kuisha. Mungu ni moto. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Twende mbele. Kwa sababu hata mimi nataka nimalize haraka ndio nikimbie. Kitabu cha Sefania chapter 1 verse 18. Sefania ni huko huko mbele. Ukipita Habakkuk, Sefania iko hapo mbele. Hiyo ndio nitamalizia wapendwa. Bwana Yesu napewe sifa. Haleluya. Mlango wa kwanza mstari wa 18. Mlango wa kwanza mstari wa 18. God will consume the earth. He will consume this earth. Hebu tuangalie mlango wa 18, lakini nataka muende msome mlango wa kwanza na wa pili wote. 18. Mlango wa mstari wa 18, samahani. Fedha yao wala dhahabu yao haitaweza kuwaokoa. Hakuna chochote ambacho uko nacho kitakuokoa katika hiyo siku. Hapa tunaongea siku ya mwisho, the last day in this world. Bwana Yesu napewe sifa. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Fedha yao wala dhahabu yao hasitaweza kuwaokoa katika siku hiyo ya ghadhabu ya Bwana. Siku ya ghadhabu ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ni siku ya kurudi kwa Yesu Kristo.
7.
Atakuja kunyakua walio wake, na waliomkataa wako na mahali pao.
Sahau.
Halafu inaendelea kusema hivi, wapendwa, katika moto wa wivu wake dunia yote itateketezwa, kwa maana ataleta mwisho wa wote wanaoishi katika dunia ghafla. Dunia itateketezwa. Nilikuwa nawaambia siku ingine hapa, wakati sikuwa na kazi, nilikuwa naenda pale Uhuru Park nakaa pale. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja nikiwa nikikaa pale, kuna wale watu wanajiita Jehovah Witness. Bwana Yesu napewe sifa. Wakanifikia na wakujua kama nimeokoka. Nilikuwa nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakaanza kuniambia, hebu angalia hii dunia, watu wanasema, oh, Mungu ataharibu, Mungu hawezi haribu majengo mazuri. I was like, what? Kama aliua mtoto wake, aliachilia mtoto wake akawawa, majengo ni nini?
Sasa ni majengo.
What is the building? Eti ukienda Dubai, mambo iko mzuri sana. Ni wangapi wamefika Dubai? Nasikianga ni kuzuri.
Pastor na
Haleluya. Eti Mungu hawezi haribu hiyo vitu. Mungu anapenda mazingira. Mungu. Wewe niambie neno. Acha kuniambia Mungu anapenda mazingira wapi? Chini yeye aliumba. Mungu anapenda kila kitu alichoumba. Lakini ilipofika kwa mwanadamu akasema huyu lazima tumuumbe kwa umbo letu.
mambo kopo.
Bwana Yesu asifiwe. Nikajaribu kumchallenge sana. Bwana asifiwe. Wakati mwingine lazima umtetee huyu Bwana.
Last week pastor alisema lazima mtetee, alikuwa anaambiwa kitambo, anakaa chini. Simama imara umtetee Bwana Yesu. Simama anakaa.
Acha nikubebe.
Si alituambia, yeye alisema Bwana asifiwe. Lakini baadaye amekuja kujua lazima umtetee Bwana Yesu na pewe sifa. There is a time nilikuwa nahubiri hapa nikasema mtetee Mungu wako na nikaweka pale social media. I was very challenged. Mtu mmoja akaniambia huwezi mtetea Mungu wewe. Na mimi nilirusha scriptures hapo, analeta ninarusha. Ile politicians walikuwa nasema wakati wa uchaguzi, eti wakirusha, nilirusha mpaka yeye ndiye aliacha. Lazima umtetee. What are we doing here? Tunafanya nini kanisani?
Kumtetea.
Tunamtetea Yesu.
Amen.
Wakati unaambia mtu habari ya Yesu, what are you doing?
Kumtetea.
Unamtetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lazima tumtetee ndio tukaweze kunyakua wale shetani ambaye amenyakua, tuwatoe kwake, tuwalete kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Usidanganyike tu, huwezi kuma in the real sense, huwezi mtetea Mungu, atajitetea. Lakini sasa tuko hapa kumtetea kwa njia mingi. Lazima tuambie watu habari ya Yesu. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Kabla ile siku itafika, Mungu ataharibu. Msidanganyike na hizi vitu mnaambiwa eti Mungu hawezi haribu dunia. Ni kwamba mimi kama nimepewa mali yangu nikitaka kuharibu, nani atakuja kunihukumu?
Taaribu tu.
Hakuna.
Mm.
Ha? Nikienda pale nyumbani nigawiwe shamba yangu, niuze yote, nani ataniuliza?
Hakuna.
Hakuna. I'm the right free
The rightful person.
owner. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I own it. Because nikishapewa kibali, nimeambiwa ndio hii, the right owner. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hii, tumeenda tumegawa, nimepewa ile inaitwa cheti cha kumiliki. Bwana Yesu napewe sifa. Alafu nasema nauza. Labda atakayenikataza ni huyu. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sema watoto wataenda wapi? Lakini nitauza. Sasa na Mungu hata kigama akaimba mzuri.
Amen.
Na Mungu anapovuna mambo yake anasema hii kaa hapa, hii kaa hapa. Wewe unaingilia wapi? Mtu amekufa, mwingine hata alikufa, mnajua alikuwa mwizi, hata aliuawa in the process ya kuiba.
Sorry.
Aliuawa akifanya kitendo. Alafu unaenda unasema Mungu weka mahali pema peponi, peponi. Eh? Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Mungu amefuna, acha weke. Mungu akinifuna mimi anajua ananiweka wapi.
Yeah.
Muda wangu ikiisha, Mungu atanichukua. Muda wako ikiisha, Mungu atakuchukua. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Hii siku ambayo ni ghadhabu ya Mungu ambayo inasema ni siku ya Bwana, itakapofika, Mungu atakapoteremka, yeye ndiye atakayejua huyu ni wa kuingia mbinguni, huyu ni wa jehanamu, huyu ni wa kuingia mbinguni. Hivyo ataselect. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Sasa wewe utamwambia nini? Alafu anasema sasa dunia nitaiharibu kulingana na neno langu. The Bible says God is watching his word to perform it.
Perform it.
You are coming with a narrative kwamba Mungu hawezi kuharibu dunia. Ah, tusidanganyike. Dunia itaharibika. Neno mumesoma hapo? Ni mimi nimesema.
Hapana.
Neno limesema itaharibika. And the Bible says from the book of Revelation, there will be a new heaven, a new Jerusalem.
New heaven.
So that means God will destroy everything and make everything new.
Jerusalem. Amen.
Hallelujah. Na kuna vile labda hii ikifanywa upya tutarudi tuishi hapa. Itakuwa ni mbingu, itakuwa ni hapa. Unapanda ukitaka, unateremka ukitaka. Bwana asifiwe. Yote itakuwa dunia moja. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Hiyo dunia itakuwa mzuri. Mnaonaje? Situfike watoto.
Tufike.
Eh? Acha kutuma mnadida. Siendi, siendi, siendi. Eh? Nyinyi. Wacha niwaambie, na nilisema hapa, Mungu akikuja siku hii, nani yule? Eh?
Huyu.
Huyu.
Hata huyu.
This is an automatic to heaven. And even this one.
Hata huyu.
Eh? Wapi mwingine?
Hata huyu. Ndio huyu.
Eh?
Ndio huyu.
Huyu. Na najua kuna mwingine somewhere. Hao wengine wa my friend. Eh? Eh, huyu.
Ndio huyu.
Bwana asifiwe. Kama mtoto amefika mahali ameanza kuimba, amejua mema na mazuri. Umesikia Blessed? Umesikia Success? Umesikia? Umesikia Patrick? Tengeneza njia yako na Mungu. Watoto, naongelesha watoto sasa. Bwana asifiwe. Watoto wengi wako pale jehanamu. Hata nilishtuka mtoto wa miaka 4. Mtoto wa miaka 4 ako kuzimu 4 years. I don't know alifanya nini. Bwana asifiwe.
Mm.
Tengenezeni watoto wenu. Waambie hiki ni kibaya na utachomwa. Acha kupembeleza. Waambie hii ni moto. Bwana Yesu na apewe sifa.
Mm.
Hawa watoto si wetu, Mungu ametupea tumwangalilie. Ama namna gani?
Ni hivyo.
Eh?
Ni hivyo.
Watoto mmenisikia? Mami akikutuma, dadi akikutuma, go. Hakuna kusema no. For you for now, yes. Bora tu akwambie enda kwa mganga, mwambie sienda. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tuepuke moto tufike mbinguni. Mungu ni moto ulao. Kila wakati unapokuwa kwa shida, ambia Mungu nilinde. Moto wako ukanilinde. Bwana Yesu napewe sifa. Yeye ndiye ataharibu wale ambao wanakusumbua mbele katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ukiwa katika shida, yeye ndiye ata level the ground. Bwana asifiwe. I think hiyo ni kutoka Isaiah 45 kama sijakosea. Bwana apewe sifa.
Amen.
He will go before you, he will level the ground, milima yote will levelize. Atakutengenezea njia. Bwana napewe sifa. Wakati Yesu alikuwa ache dunia hii, Yohana yule Mbatizaji alitumwa akatengenezee Yesu njia. Hata wewe kuna mtu alitengeneza njia. Haleluya. Huenda hayuko, lakini wewe ndi uko. Na wewe unatengenezea mwingine njia. Unajua wewe unatengenezea nini? Watoto wako. Bwana Yesu napewe sifa. Tengeneza njia, nyumba yako iwe ni nyumba ya kumwogopa Mungu kila wakati. Bwana napewe sifa. Nimemaliza, tusimame katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Maana anasema yeye ni moto ulao, yeye ni msafi.
Ngoja kidogo. Amelala.
Na hivyo anataka wale ambao wanamtumikia lazima wawe wasafi. Riba karama mama mama likekerebo. Rekekerema karama likekerebo. Ambia Mungu akufanye uwe msafi katika jina la Yesu Kristo. Ambia Mungu akusaidie, maana ule moto si moto hivi hivi, katika jina la Yesu Kristo. Ambia Mungu akusaidie, asaidie familia yako. Ripa karama mama mama kerebo riakakarapolikekereberika, huo moto utakapokuja riapakaramolike, Baba tuepukane nao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rikarabababababalikarabo repepeperikakakarama repekerebolikakaramalika riakarababababababalika rekekerebo. Biblia inasema yeye ni mtakatifu wa Israeli. Biblia inasema yeye ni mwenye haki, yeye ni Mungu mtakatifu. Atusaidie katika siku hizi za huzuni. Ripakarabababababalikerebo riakakakaramalikekerebo. Saidia wana wako Yesu Kristo, saidia watu wako riba repekerebo likakaramo riakakakarama mama malikerema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana umetuambia wewe ni moto, tena si moto tu, ni moto riakaramamamalikerebo. Wewe ni moto roho ambao ni moto wa kukula dhambi, lakini sio sisi. Lakini ikiwa tutakataa, nasi tutajipata ndani. Tusaidie mwana wa Mungu, tusaidie Yesu Kristo. Ripakarama mama malikerebo riakakarapo rimarekereke riakakaramolikarabo ripareke rimareke ripakaramo riakarabababalika ripakaramolike rekekeke riakaramo.